Sasa unaitwa nani?
Poa sana. Naitwa Jose.
Umetoka wapi?
Nimetoka Nyeri.
Okay, asante sana kwa kukubali tukuulize maswali. Tungependa kukuuliza swali moja. Umeoa ama bado?
Sijaoa bado.
Jose hajaoa. Na kwa sababu Jose hajaoa, tunataka kusikia yeye akioa kama anakubaliana na hili jambo. Inasemekana kuwa familia zile zinakaa vizuri, bibi analeta pesa, bwana analeta pesa, zinakuwa pamoja, alafu anatumia kutoka mahali moja. Tunaita pool family money. Unakubaliana na hiyo ama la?
Nakubaliana nayo if nyinyi wawili mko na mapenzi ya dhati, mmefunguliana roho. Unajua huwezi jua kama on the other side mtu mwenzako anaweza kuwa anakujifisha, anafisha white kwako, hako tayari kuwekeza na wewe. Na kama mko genuine to each other, mmefunguliana roho, ati mimi na mke wangu, mimi ni warafiki, despite kuwa marafiki, sisi tuna maisha ya leo na hata siku za usoni.
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Therefore, if we have a common pool to keep our money together, I don't see any problem.
Yeah. Yes. Okay, you don't see any problem kuweka pesa pamoja na kutumia kutoka pamoja. Na ikija kuwa wewe ndio peke yako unafanya kazi, bibi afanye kazi, ungekubali kuzileta kwa meza alafu mtumie pamoja?
Yeah, niko tayari kuzileta pamoja. And again, despite that, ningekuwa namfikiria vyenye pia na yeye anaweza kuwa ana kitu ya kufanya in life, si akuwe housewife kulingana na maisha ya saizi.
So hiyo ina kulingana na hivyo umesema ni kumaanisha kuwa wewe ungependa kukuwa na housewife, ungependa at least a career woman, mwanamke mwenye ataenda kufanya kazi, mlete pesa pamoja.
That is true.
Oh, hiyo ndi kweli. Kwa hivyo wewe ungependa mtu anafanya kazi
That is true, ningependa yeye.
ndio muweze kuleta pesa zote pamoja.
Yeah, tuzilete pamoja.
Na bibi akikataa mlete pesa pamoja, kutakuwa aje?
Okay, let me tell you.
Yes.
Bibi wangu,
Yeah.
sidhani kama yeye kama ni wangu, mbona akatae?
Italingana na vile mtakuwa umemuonyesha.
Okay, wengine wanaweza kataa, but to me I believe my wife should be number one, my friend, should be trustworthy, should also be obedient.
Yeah. Yes.
Sasa tukisema tunafanya hivi, everybody should be willing to respect and to obey.
Yeah. Wow, hiyo ni mzuri kuwa yeye atahakikisha atakuwa trustworthy na hiyo mambo yote itamfanya waweze kuleta pesa pamoja. Kwa hivyo tumesikia leo through research yetu kuwa ni possible kuleta pesa pamoja na kutumia kama familia.
It is very possible if the couples are truly in love without ile ya kufishana white. Saizi wengi ni wa kufishana white.
Yeah.
Si kweli ama si kweli?
Kweli?
Unaaminiana na hiyo?
Ah, mimi naaminiana na hiyo.
So kama nyinyi, kama mimi na wewe for example, tunaaminiana na tunajenga boma, we are creating our future together, true or false?
Yes.
Therefore, consolidating our income, there's no problem.
Yeah. Wow, there is no problem. Sasa tunataka kujua kama anakubaliana na dating online, kama ni possible ama si possible, kama ni mzuri kwake ama si mzuri kwake. Unaona ni mzuri ama si mzuri?
Mimi kudate online sioni shida. As long as unaweza patana na mpenzi wa dhati. Mpenzi anataka willing to be married. Na kuna wengine
Yeye akiwa anasema kuwa yeye ako sawa kama mtu ako willing to get married. Ehe, tueleze.
On online unaweza patana na dem ama chali who is willing.
Yes.
Who is willing to be married, who can be trustworthy.
Yes.
Pia unaweza patana na mwenye ana kona chocha, he or she is making fun.
Yes.
So it's upon you, you judge.
Yeah. Yeah.
Uone huyu mpenzi anataka kukunikula, anataka kunicheza.
Ehe.
You use your know-how.
Okay, yeye anasema ataangalia aone kama ako serious ama hayuko serious. Wacha tusikie kutoka kwake. Yule ako serious ata identify aje ajue kama yuko serious.
Okay, mwenye ako serious, definitely automatically utajua.
Yes.
Kama for example umemeet mtu kwa online, hamjaijuana, lakini mnaanza kujuana.
Yes. Yes.
Mwingine unasikia, okay, mna come na proposals.
Yes.
The kind of proposals that the other partners come with will direct you where are you leading to.
Yes.
For example, naweza patana na dem kama mimi chali, nimepatana na dem physically ameni nice, si ni kweli?
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Uh-huh.
Haya, nimuintroduce ye, nimpeleke direction yenye naelekea.
Yeah. Yeah.
For example, hata kama hatujajuana, usikia dem akiniuliza pesa za nywele.
Oh. Unasikia, ukisikia mrembo anakuuliza pesa za nywele na hata hamjajuana vizuri, Hiyo ni red flag, ehe.
Sasa hiyo inakuonyesha aje?
Yeah.
She's a player.
Ah, huyu hayuko serious.
Huyo hayuko surely, he is not willing.
Yeah. Yeah.
Mwingine una propose. Okay, 5 years to come in our marriage, ungetaka tuwe aje?
Yes.
Mwingine she's blank, hata hajui nini, hajui mchana usiku, she cannot differentiate between the sun and the moon.
Mhm. Mm. Yes.
Mambo mengi yatakueleza.
Wow. Kulingana na rafiki yetu ametuambia kuwa ataweza kujua mtu yule ako serious kulingana na mambo ile yeye atasema. Kama anaanza kuitisha pesa haraka haraka, akimwelezea mipango yake, anasikia hayuko pamoja na yeye. Hiyo ndio sababu ataweza kujua huyu mtu ako serious ama hayuko serious. Kwanza ulituambia unaitwa nani?
Mi nilimwambia naitwa Jose.
Anaitwa Jose. Jose ni
Joseph Maina.
Joseph Maina. Uko single ama una date?
I'm single.
Ako single na anaaminiana na kudate online. So haijalishi ukimpata WhatsApp, Facebook, Instagram, ya sawa.
Niko sawa na nitajua.
Yeah. Ako sawa na atajua.
Yeah, nitajua kulingana na mimi na what I believe na elimu yangu pia nitajua huyu ako serious ama anataka tu kunicheza.
Yeah. Yes. Yeah.
For example, on the side of the lady, dem anaweza katiwa na chali huko kwa mitandao.
Yes. Yes. Mhm.
Within no time mambo zenye chali pia anamuelekeza, hata chali, hata dem anaweza jua huyu chali ako serious ama hako serious, yeye ni player ama si player.
Yes. Oh.
Automatically utajua.
Okay, alafu niko na swali nyingine. Unaaminiana na mwanamke kukatia mwanaume?
Ai, mimi mwanamke kukatia mwanaume, mwanamume
Eh. A lady akuja kukatie, so akuingize box.
asiaminiani na hiyo.
Ah, rafiki yangu haaminiani na kukatiwa na a lady. So ni lazima yeye acheze kama yeye ama ni aje?
Nitacheza kama mimi.
Eh.
Yeah, sitaamini ati dem ani approach. Automatically dem akini approach, some of question will be behind me.
Mm. Oh, atakuwa na maswali mingi akiona msichana amemuapproach. So wacha tuendelee kusikia zaidi kuhusu ni maswali kama gani inaweza ingia kwa kichwa ama unaweza fikiria ni kwa nini huyu msichana anakutafuta.
Okay, let me tell you, some lady, particularly ladies, hasa hawa warembo warembo, kuna wademu warembo, most of them are used as a bait.
Yeah. Yes. Eh. Oh, wengine wametumiwa.
Yeah, kama mtego.
Mhm.
For example, I have a guy in Mombasa.
Oh, anatumiwa kama mtego ili akunase.
Yeah, si ndio? So you should not trust a lady. A lady ni vingumu.
Oh. Oh.
Some are camouflages.
Eh.
Wewe unaona tu demu, lakini si demu wa kawaida, ni ile
Mm. Eh.
yeah.
Eh, amejifanya tu ili aweze kukunasa.
Si ndio? Yeah, hiyo ni kweli.
Oh. Sawa, asante sana. Hizo ndizo views tumesikia kutoka kwa Jose. Jose, tumeshukuru. Thank you.